Hizi zinaisha hizi.
Haya vya kunoga noga hivi hapa. Haya vitu vya kunoga bado vipo vinaendelea mtaani. Haya vya kunoga vile. Haya vya kunoga noga hivi hapa. Wewe hapo unaoniangalia. Haya vya kunoga bado vipo. Haya vya kunoga hivi hapa.
Oya, njoo njoo njoo.
Haya hivi hapa mwanangu. Haya kunoga bado kupo kunaendelea.
Mama ndio hivyo niki. Wewe ngoja kwanza vitu hivi ni vitupe kwanza hivi.
Haya.
Sasa mimi hapa ndio ukisikia hela yangu haikai kwa sababu ya vitu hivi vya kunoga namna hii. Kwa hiyo hapa shilingi ngapi ngapi?
Kuna 1000, kuna 1500, kuna 500.
Afu wewe naye sifa, wewe naye hadi 500 wewe kuku.
Ipo, si ndo tunaviona hivyo nimeviseti hapo.
Wewe mpaka 500.
Mpaka 500 nakula.
Sasa wewe kuku hao ndo wale wa kukimbia sana au hao ndo wale maboksi yale nani wale midoli?
Yaani hapo kuna watu wanne.
Yaani mimi na wewe hatuishiki.
Hawa kienyeji.
Sasa hao ndo nilikuwa na nawalilia mimi hao.
Sasa hatari.
Mimi ujue kipindi upo huku nilikuwa naona kunukia nikasema vitu vyangu hivyo mimi bwana hela siwezi kukaa naye. Yaani habari hii.
Au si?
Wewe kwanza ngoja kwa nikupe nduta yenyewe hiyo. Sasa mimi nataka huku kwanza huku kwenye bei kubwa huku.
Basi huko Bukujelo.
Huku Bukujelo. Nduta hizi basi.
Ah.
Halo. Nimechukua hiki hapo hiki. Ah, mimi nimekukubali wewe kwenye kukanga hivi.
Yeah.
Nimekukubali.
Mimi ndo katili wao.
Yaani mimi nakukubali sasa. Yaani mimi biashara kusema kutunza hela sio mimi nafaa kusikia tu. Kwanza hela inatunzikaje? Wewe kufa kupo na tunza hela za nini? Kaine.
Kufa huko kufa kwa sehemu yake, sasa amepanga Mwenyezi Mungu kufa kama kufa tu.
Halo.
Anasema anakula kwanza, kujenga baadaye.
Alafu mimi siamini kabisa kama kuna kinachonoga kupita nyama wewe.
Kweli?
Namna hiyo.
Vipo.
Sasa wewe inabidi mida kama hiyo unakuja kuja. Umeelewa?
Yeah.
Ukina nini kwa sababu hapa ndio kijiwe changu hiki.
Basi haina shida, wewe ukinipanga tu fresh.
Na hapa umesikia? Yaani nakuibia tu siri. Kuna hela Bitirufu ameacha mezani bana, nataka nikaibe hiyo. Mimi nakukubali, umeona?
Sasa ndo kama yale.
Sasa mimi na wewe nakuibia tu siri kama nilivyokuambia ukifika kwa Bitirufu kule. Nataka nikakuibia kule hela kule.
Oi, Lanzini.
Oi nyama, duma nyama.
Mzee wa kujilisha.
Baba,
Inakuwa hebu kwanza.
Wewe mbona na wewe na kuliokolela?
Wewe umetafuna vyote hivi.
Wewe umetafuna sasa mwanangu ndo unafika kuninyang'anya.
Mwanangu asante sana. Mimi nashukuru.
Basi fresh mwanangu, hamna noma.
Asante sana mwanangu, nashukuru kwa msaada wako. Ndio tunataka vijana wenye moyo kama nyinyi. Wewe ndio yule yule mtarajiwa, tunajua sio wenyewe mwenyewe.
Basi hamna noma, hamna noma bro.
Haina shida. Na mwanangu, unajilisha kweli mwanangu.
Najilisha wapi wakati wewe nyama yenyewe umeninyang'anya hapo mwanangu, wewe ustaarabu gani huo?
Ndio pia kunyang'anya, wewe si umetafuna.
Nimetafuna mimi hela yenyewe ilikuwa hiyo hiyo tu.
Ilikuwa hiyo hiyo vipi wakati wewe una hela nyingi ndio maana umenunua vitu hivi?
Hela nyingi, wewe mimi sina hela nyingi, hela nilikuwa nayo tu buku mbili. Kwala hiyo.
Oh, ulikuwa na buku mbili hiyo ndio ile nyama hiyo.
Sasa mimi nitafanyaje? Mimi nimeamua kula tu hiyo nyama.
Sio kula tu, inabidi tuwekeze.
Sasa na hapo wewe mtu mwingine akili zako mbovu.
Tukumbuke kujenga.
Sasa wewe kujenga huko ndio ujenge na buku mbili?
Buku mbili unajenga.
Wewe sasa wewe 2000 bene, 2000 unajenga wapi na wewe 2000?
2000 unajenga. 500 unajenga. Buku unajenga. Mimi hii unaoniona hii amenishusha bodaboda huyu hapa Juma Kulemwa huyu. Amenipa lift hapo, mambo ya kumeki. Nilikuwa natembea kwa mguu, natokea Masasi kwa Shamsi. Shamsi Hardware amekuja na staili mpya ya kuweza kutusaidia sisi. Yeye Shamsi hana shida, ila sisi ndo tuna shida. Kwa hiyo amegundua kwamba Watanzania wengi sana maskini, wana kipato kidogo, na wana kipato kidogo hawezi kutunza pesa. Umeelewa? Sasa amekuja na staili mpya ya kibubu. Kuna kitu anaita kibubu cha Shamsi.
We.
Kibubu cha Shamsi Hardware. Kwa hiyo kibubu manake wewe ukiwa na pesa yote ambayo unahisi kwamba hii hapa hii nitaitumia. Unaona? Jinsi ya kuitunza unashindwa. Ndio unapeleka kwa Shamsi sasa. Ukifika pale unasema bwana Shamsi mimi nimekuja kuweka pesa kwenye kibubu. Ah, shilingi ngapi? Shilingi fulani. Wanakuandikia pale kikaratasi, wao wanabaki na nakala, unatoka na karatasi yako. Kwa hiyo siku ukihitaji bati, ukihitaji boriti, ukitaka simenti, ukitaka matofali, sijui ukitaka sijui misumari, chochote kile unachokitaka kinachohusiana na nyumba. Kwa sababu wale pale wanaosikia nyumba kasoro kiwanja ndo wale.
Ndio.
Yaani ukitaka nyumba wewe nenda kwa Shamsi Hardware.
Afu hilo wazo zuri, unajua alo wewe una akili. Kwa sasa wewe huko ulienda lini?
Mimi nimeenda asubuhi, nimejimia, nimetembea kwa miguu, nimepeleka shilingi 3,000.
Wewe alikwambia nani habari hizo kama Shamsi ana kibubu?
Mimi nimeona matangazo. Kwa nini mbona matangazo yapo tu mitandaoni, ukiingia YouTube unakuta kibubu cha Shamsi. Kama upo pale pale mjini wanakupelekea mpaka site kwako, usafiri pale ukodi. Kama upo pale pale Masasi. Pale usafiri haukodi. Wana usafiri wao wenyewe. Hiyo ndo habari mpya na t-shirt zake hizi zipo amenipa. Yaani vitu hivyo. Ngoja kwanza.
Sasa basi nimegebe na nyama hiyo.
Tulie basi kama hivyo. Ngoja kwanza nitafune nyama hii alafu nikuonyeshe.
Ah, oya. Kwa hiyo wewe ndio mwanangu saizi umepanga hapa?
Nimepanga hapa kule nimehama. Kwa Fadhili Bonge kule saizi nimepanga hapa geto langu hili hapa.
Ah, kumbe hili ndio geto lako.
Sasa wewe mwanangu hivi yani kupanga nyumba namna hii mimi ndo nishinda kujenga.
Ah, kweli alo Tunaweza kujenga wewe sasa.
banda langu.
Kwa nini wewe kwa mwezi unalipa
umu 15,000 kwa mwezi?
Umo.
Sasa
ah, kumbe si kujenga tunaweza.
Tunajenga yani wewe si tukidili na kibubu cha Shamsi tunajenga so wewe sawa takataka hii kweli
hapa sasa hivi wote kwa pamoja tunasema kibubu cha Shamsi.
Shika kwanza.
Baba, Shamsi, Shamsi.
Umeviligua umeliona.
Wewe Shamsi amewahi kudanganya. Wewe.
Alonyi yule boss yani kutupa nguo bure.
Halo Shamsi, halo boss.
Hello.
Kibubu cha Shamsi Hardware Masasi. Sasa wewe. Halo je Shamsi wewe.
Tutoe kwanza hivi.
Kibubu cha Shamsi. Kibubu cha Shamsi. Kibubu cha Shamsi.
Wewe toa kwanza hiyo.
Kutoa nini?
Toa ina nini lebo hiyo.
Wewe nitalibongonyoa shati.
Utoe utaonekana ni shamba. Yaani kila mtu ajue kama mpya.
Sasa wewe watu watakuwa wajue kama mpya hii.
Kwani si inaonekana inang'aa?
Hii.
Sasa.
Kwa hiyo nikitoa sasa wewe mwenyewe Shamsi ya Kigoma nikitoa hiyo
hawezi kugoma.
Hata goma.
Hawezi kugoma. Wewe bosi kama agome kwa sababu kidudu hiki hii lebo. Toa tu haina maana.
Kumbe lebo ndio hii.
Ndio toa. Kata tu.
Baba, Shamsi alala pakutisha. Baba. Aine.
Kibubu cha Shamsi Hardware
Masasi.